Lakini kusimamishwa kwangu ni amri kutoka kwenu wazee wangu, mashekhe zangu, na nitasema haya kupitia ndimi zenu. Nikipatia ni yenu nyinyi mmenifundisha, nikikosea niachieni mimi mwenyewe, haya itakuwa ni yangu, nimetunga. Walillahi alhamdu.
Walminna.
Waliosoma Qur'an wamesoma vizuri sana, tokea mtu wa kwanza mpaka huyu aliyosoma wa mwisho kwenye kiti pale, wamesoma Qur'an vizuri sana.
Mashaallah,
Miongoni mwa watu waliowahi kusoma Qur'ani vizuri sana ni Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam,
mashaallah.
mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu wa kumwambia walaqad ataina Dauda minna fadla ya jibalu awibi ma'a.
Dauda minna fadla awibi. Tayib
Tumempa Daud fadla. Fadla hapa ulama utafsiri na kwenda ni Zaburi ndio alikuwa amepewa Sayyidina Daud. Alikuwa akisoma Zaburi. Ibn Abbas radhiyallahu anhu wakati anatafsiri kipande cha pili, ya jibalu awidi maa, Mwenyezi Mungu anaitaka milima irejeshe kumuitikia Sayyidina Daud anaposoma ile Qur'an, kama ambavyo nyinyi wakati msomaji anapofika mwisho na nyinyi mnasema Allah.
wa ardah
Sasa alikuwa akisoma, na ndio maana mpaka leo milima ukisema Allah, basi kuna sauti na jidabu, awidi maahu rajii maahu, inaidabu ile sauti tunaita mwangwi. Sasa ni mambo yamefanyika tokea huko. Alikuwa akisoma Qur'ani mpaka wanyama wanasimama kwa miguu miwili wanasikiliza ile Zaburi namna inavyosoma vizuri. Hii ina maana ya kwamba Daudi alikuwa na sauti nzuri sana. Kipindi cha Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
Mtume ndo alikuwa na sauti nzuri mno. Pamoja na kuwa na sauti nzuri mno, kulikuwa kuna sahaba mmoja akiitwa Abu Musa al-Ash'ari.
Naam.
Huyu naye alikuwa ni ahsanu sautan, ni katika maswahaba wenye sauti nzuri, na mpaka Mtume anaashiria kwamba anayetaka kujifunza Qur'ani akajifunze kwa Abu Musa al-Ash'ari, anayetaka kusoma Qur'ani vizuri aende kwa Abdullah bin Mas'ud, anayetaka kusoma Qur'ani vizuri aende kwa Kaab.
Abu Musa al-Ash'ari Mas'ud.
Hii inaashiria kwanza Qur'ani ina watu maalum. Nieleweke vizuri kabla sijaingia kuchambua.
Naam, naam, sahan maalum.
Qur'ani ina watu maalumu,
Naam,
na ndio maana Daudi alikuwa ni mtu maalumu, akapewa kitu, akazidishiwa ile fadhila, ikawa akapewa yeye kuwa na sauti nzuri. Mtume naye alikuwa ni maalum. Si mitume wote walipewa kitu hicho, lakini pia si sahaba wote walipewa kitu hicho kuisoma Qur'ani vizuri. Kwani hakuwepo Abubakar ni Siddiq?
alikuwepo.
Mtu aliyomsadikisha mtume kaondoka sehemu ndogo tu ya usiku kwenda mpaka uwingu wa saba afu akarudi, yeye ndo alokubali wa kwanza. Mbona mtume hamwashirii? Kwa hiyo kuna watu maalum kwenye Qur'an, na mashekhe vile vile lazima tujue hili. Tujue mashekhe pia lazima tujue kwamba anayesoma Qur'ani vizuri ni kitu alichopewa. Kama ni shekhe umejaa fiqhi, na wewe pia umepewa kwenye fiqhi. Aliyopewa Qur'ani basi hataki swalisha watu swala zao zinakuwa sawa sawa, kwa sababu mtu hawazi tena baadaye, hawazi wazi kule nje kule, kakopa kafanyaje, kakorofishana na mke wake na nini.
Sahihi kabisa, sahihi maneno.
Sasa huko ni simu.
Asali Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nimeambiwa ni waseme kidogo. Nilimsikia Ustadhi Hashim akisoma, alisoma vizuri mashallah, na sauti alianza nayo ni maqam al-Bayati.
Hashim. Naam,
Makamu hii Bayati wenyewe ni watu wa Iraki. Kule ukienda kule utakuta vitu hivyo. Iraki yenyewe ni eneo linaloitwa Bayati, ndio natumia ile
naam.
alianzia a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim.
Tayeb.
Tukipima kwa ngazi tano zile, ni sauti ambayo ndio huwa inaanza kusoma Qur'an.
Naam,
Ukianza na nyingine wataanza kushangaa shangaa.
Kwa nini? Kwa sababu hii ndio tumezoea. Aloweka nani? Abu Jaafar al-Mansuri katika daula ya Abasia mwishoni mwishoni huku alikuwepo mtawala huyo anaitwa Abu Musa, anaitwa Abu Jaafar al-Mansuri.
Abu Jafar. Naam. Abu Jafar.
Kasoma hii tarehe. Huyo ndo aloasi. Na ikafika wakati akawaita makurai wote. John, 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 John. John. Akamwambia nataka hivi, Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu, isomwe kwa sauti maalum. Sababu sauti ziko nyingi Sheikh. Ziko nyingi 300 zinafika na ushekh. Sasa za Qur'an ni zipi? Kwa sababu kuna sauti kusoma Qur'an itaonekana unaimba. Sije kawa taarabu sasa au kasida. Qur'an kwa kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana yake sheria. Ahkamu tajwidi yahusu Qur'an, wala haihusu hadithi wala maneno ya Kiarabu. Inahusu yale maneno ya Mwenyezi Mungu.
Bas.
Basi wewe kwenye hadithi huko kiboronga, shauri yako, wala upate dhambi. Ila tu soma ieleweke kwamba hapa kuna mada, hapa kuna nini. Neno qala uweze kusema qala eti kwa sababu ni hadithi. Lazima useme qala vile vile, ndio Kiarabu kinavyotaka. Lakini ile sheria ni kwenye Qur'an. Sasa Abu Jaafar al-Mansuri anaambia nataka tuweke sheria, ndio zikapatikana sauti 7 kwa wakati ule. Kwa sasa ni 8 ukiongeza na Kurdi, lakini kwa wakati ule Kurdi ikiingizwa kwenye makamu bayati. Sasa baada ya kupatana akaweka sheria, atakayesoma Qur'ani aanze na bayati, lakini pia ni vema akamaliza. Anasema hivyo na mfalme Abu Jaafar amaliza bayati, na alifungiwa msomaji kama hajaanza hivyo, hajaanza na bayati, akiripotiwa basi anafungiwa kusoma, asisome moja kwa moja kwa ajili ya kuiheshimu Qur'an.
Na bayat. Quran.
Sasa ndio hiyo bayati. Na bayati ni sauti pana. Bayati kusimulia, kuhukumu, kasas zile. Soma basi kwenye nani hiyo. Ni ummul maqamat. Iimbe basi, isome vizuri. Hata katika masala ya kijamii tu bayati ni nzuri, hata katika masala ya furaha inaingia bayati. Wengine wenye sauti nzuri, mtu anaweza ataka akamkasirisha mwenzake, akamtumia sauti ya bayati kumwimbia na akamlainisha. Kama ni mke ukamlainisha moyo, Sheikh. Mimi mnakuwa na sauti Sheikh, alafu msitumie. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mke akakasirika, au sauti unayo?
Mpigie mashairi tu. Unampigia mashairi tu.
Unampigia mashairi tu. Akisikia huko ushaanza kulalamika, yuko ndani kanuna, basi unaanza kumlainisha mpaka unafika mlangoni kashakuwa na huruma yeye ya kukuhurumia wewe. Tena nini mume wangu? Hizi sauti
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wanasema al-aswatu mithlu al-alwani, sauti ni kama rangi.
Naam.
Rangi ukipiga nyekundu ndani chumbani unapolala shekhe, pabaya, ni afadhali ulale nje. Ile rangi nyekundu au nyeusi shekhe. Maalumu Hussein upiga rangi nyeusi kama koti ulilovaa ndani. Kwa hiyo zina tafsiri.
Naam.
Basi bayati ile. Kwa hiyo kila alopita bayati ndio hivyo. Kwa wote mliosoma, kila alopita bayati ni hivyo. Na bayati ina matawi mengi. Nilimsikia amepita makamu shuri katika ile bayati, ni far'un min furu'i al-Hijaz, ile shuri ile. Hii shuri ni aina ya Hijaz, lakini inatokea kwa pale, na ikitokea kwa pale mtu akiileta mara nyingi kuna kipande aidha amekiona ni cha kuhuzunisha, kwa hiyo anaileta cha kuhuzunisha pengine kwa sababu ni Hijazi. Hijazi kazi yake kuhuzunisha, akaleta ile mashallah. Na wasomaji tupende kuileta, na wale tunajifunza, nyinyi mmeleta, alhamdulillah, kila mmoja akaleta bayati shuri. Wanaojifunza bayati shuri ni ngumu kidogo, unaweza ukapotea ukaenda Hijazi mazima alafu ikawa hujui uende wapi. Yataka hisia zio zimetamakan ndio nakwenda sawa sawa. Kwa hiyo hii kazi yake nini sasa? Bayati kazi yake ni kutafakar, kutaamal na kutadabbar. Ndio kazi ya bayati. Kufikirisha mtu, unamfikirisha, unamtoa huku unampeleka kule, anajikuta hata kama alikuwa swali anaingia msikitini. Ndio maana ukuta mtu kari anasoma yeye analia, yeye hayupo kwenye ulimwengu huu.
Kuna ulimwengu unaitwa alamu ruhani.
Ruhani.
Ulimwengu huo mara nyingi huwa hamwendi wengi wengi, peke yako unakwenda, alafu unaangalia soko na kuna mtu ananiona, alafu unachutama unalia wewe, kumbe uko hapa hapa, lakini ushahama kiroho, ushafanyaje?
Mshaha.
Ushahama.
Naam.
Sasa akitoka kule anakuwa ana zuhudi nyingi, sema hapana, mimi lazima nimtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi tunaposikiliza Qur'ani zitubadilishe, licha ya kufahamu maana, ile sauti tu peke yake ikubadilisha, kwa sababu raha ya Qur'ani si lazima ujue maana. Yaani ile kusikiliza moyo unaburudika, moyo unapona. Kwa hiyo makamu bayati, makamu shuri kama tulivyoeleza. Baada ya hapo alikwenda kwenye bayati Hussein. Hashim nimemsikia. Ndio bwana Hashim, au nimekosea? Bayati Hussein. Bayati Hussein yenyewe kama rasti ilivyo. Na ni aina ya rasti, kwa sababu ukitaka kuikamata ile bayati Hussein uende moja kwa moja rasti unakwenda. Na mtu akiileta kuanzia ile bayati Hussein kwenda kwenye rasti anaonyesha istiqama. Na maana ya rasti ni istiqama. Ni lugha ya Kifursi. Istiqama. Kwa hiyo utawakuta kama wakina Ghalwa ukisoma wewe unasoma kwenye zile aya ngumu ambazo Mwenyezi Mungu anakemea. Undhur kaifa kana akibatul mukadhibin. Aya kama tazama ilikuwaje wale waliobishabisha. Mwisho wao ulikuwaje? Tazama. Tumia rasti. Maneno kama kemea, kemea, ayatul waidi, ayatul indhari, zile lele onya kwa makamu rasti. Kwa hiyo la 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 yenyewe ilivyokaa inakeruka keruka kidogo. Kwa hiyo zisomwe hivyo. Akaenda akakamata bayati alafu ya juu kule. Pia inakuwa ni njia bayati Hussein inakuwa njia panda. Hapo kashaiba bayati hapo. Kashaiba bayati. Lakini inakuwa ya juu sasa. Na hatuiti bayati makamu. Hatuiti hivyo. Mimi mara nyingi huwa nakataa. Bwana yuko bayati makamu, Mwalimu Hussein. Tunasema bayati makamu, tunakusudia juu. Makamu kwa istilahi za mambo ya kisauti, ulama wa makamati wanasema makamu ni ile doti. Kwa mfano, sauti ina doti 8. Ina daraja 8. Zile daraja da ya kwa hizi ndo zinaitwa makamati. Zile doti doti. Sasa ukisema bayati makamu, ukisema kwamba ni bayati ya juu sio sawa sawa. Sema kwa mazoea, tarku la ada adawa, tutumie tu, lakini kiufasaha wewe sema tu ni bayati, lakini eneo la wapi? La juu. Na hizi sauti ilivyo, utakachokifanya kwenye karar ndicho unachokifanya kwenye jawabu. Ni yale yale, wala hakuna mabadiliko, ila huku sauti ya chini, kule juu ni sauti ya juu.
Ya juu.
Kwa hiyo makamu rasti. Kwa hiyo wote mliopita makamu rasti, kiufupi sana maana ni hiyo. Hashim, umepita sauti gani baada ya hapo?
Nahawandi.
Nahawandi. Mashaallah. Nahawandi pale Irani ukienda kuna sehemu inaitwa nini?
Nahawandi.
Nahawandi. Waajemi wale hatari kwa Nahawandi pia. Ukienda kwa swali msikiti ambao uko mkoa wa Nahawandi, Sheikh utakuta tu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Hey, ukuta ni hivyo, napenda Nahawandi. Ni sauti.